Sabato rasti wenye hawakukuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipitia tukapitia tukapata ya kwamba hawa wachawi wana uwezo. Wana uwezo wa kuchukua maisha yako, wana uwezo wa kuchukua akili yako, wana uwezo wa kukuroga. Wakati tuliasomea katika Biblia tukapata kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 verse 10, ilituambia kwamba ndio ilikuwa topic. Ikatuambia kwamba asionekane mtu arogaye, mtu apandisaye pepo, mtu wala arogaye yoyote yule. Tukaangalia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliangalia topic kama hiyo mwenye wali kwa sasa nimewakumbusha tujue ni vile tulianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia siku ya leo nina somo lingine linasema ya kwamba siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Chinga kichomwe na kichirabe. Nyakati za mwisho tuko nyakati kituko. Na kiche chitole. Leo naleta somo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba hata Yesu aliambia wanafunzi wake, amini amini nawaambieni, msiwe na macho ndani ya mtaona nawaambia. Haleluya. Naomba utulivu, naomba utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana liko kila mahali. Kwa wale watalisikia kwa amani na upendo litawasaidia. Biblia ya Bwana inasema ya kwamba kudharauliwa kuko mahali tunaweza toka na mahali tunaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yanapita kupitia neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usipodharauliwa utajua usoma ryo kuchanda tukumanya kaiwikeire. Asema mateso iwe ndio ujue kweli huyu Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu amefanya mabaya juu yetu, kwa maana sisi wanadamu tumekuwa wa kuchukiza. Twawira toko kwa chimono Nyasaye. That's why Mungu amekuwa akifanya maneno juu yetu, hata Mungu mwenyewe anaua tukienda kiwango tusipofanya vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo niko na somo tena mpya siku ya leo natufundisha ya kwamba siku za mwisho kutakuwaje. Leo tunaenda kujifundisha kwamba siku za mwisho kutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na kichinga kichomwe litira chikoba. Wanadamu sasa vile tuko na vile Yesu kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba ole wao walio na macho ya ndani, ole wao wanamwabudu Mungu kwa roho, ole wao wanamuita kila siku, hao ndio watapata faraja mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nisome maandiko alafu niombe, baadaye nitaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu, Mathayo 24 verse 13. Kuanzia chinge cha 13 nasema ya kwamba lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Maandiko yanasema ya kwamba lakini mwenye uvumilivu hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia ya kwamba huyo uralemereri hii mateso mama utapita, mateso tutapita, tutasengenywa, watasema watu hawafai, watatupiga maneno, lakini huyu Mungu yu hai. Biblia inatuambia ya kwamba tutapita mitego maadui wametuchenjia kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba hao waliovumilia katika hii dunia, mama, abali baremeretia sense, hao ndio watakuja kuwa na matunda uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mkuu, unastahili sifa. Hatuna mwingine Mungu wa Mungu zaidi yako tutakayesema ni nani. Mungu wangu, wewe ni Mungu wa tisha. Jina lako wakati tunalita mwana Mungu, mapepo yanatoweka. Wakati tunaliabudu jina lako, watu wanafunguliwa. Mungu wa amani, nataka ninapoleta neno lako siku ya leo, lifungue mama aliyo mahali hapa, lifungue kijana aliyo mahali hapa aliyoteseka. Mungu wa amani, ufungue mtu kupitia neno hili. Baba yangu, nami nitumie kama chombo. Mungu wa amani, najua maneno nitaongea itakuwa ni yako yasiyo ya kwangu. Mwana Mungu, chukua usukani wa kutawala sasa. Mungu wa amani, nimekamata mapepo yanasunguka, mapepo wachafu wanasunguka kila kona, na kamata katika jina la Yesu. Maajenti wanaingia kanisani, mtoto mchawi, mwanaume mchawi, yoyote anayetuvunja maisha yetu tunamkemea kwa jina la Yesu. Tunaamuru.
Vioo vyao vipasuke, wakitaka kutafuta vioo vyao ili watuue mwana Mungu, watuzungumzie ajali, watuzungumzie marosa kila aina, tunakataa katika jina la Yesu. Mwana Mungu, tenda makubwa sasa, onekana, chukua ushukani wa kutawala katika majira haya, fungua anga ya kuhubiri katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia mabibiani, nataka kuelezea kipindi. Mtashangaa wengine mnasema kijana mdogo anahubiri, lakini nataka kuelezea vile mimi niliokoka na ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hivi leo Mungu yuko. Wanaosema hakuna Mungu na wanasema wachawi hawako, wachawi wapo. Wanaosema waganga wapo, waganga wako. Shetani yupo duniani na anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Na maadui wako. Hata Yesu mwenyewe aliwindwa. Yesu aliwindwa kama mnyama, na yeye ni mwana wa Mungu, alikuja duniani kuokolewa juu yako, lakini aliwindwa kama mnyama. Mafarisayo na wanamwinda ni wanadamu kama sisi. Sisi wanadamu ni watu wabaya sana. Kama hatuna Yesu ndani mwetu, sisi wanadamu ni watu wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna kitu kinaitwa huruma. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuja ndani mwetu ili tuwe na huruma, ili tuone jirani wetu huruma, tusaidie yoyote ile anayetaka neno la Bwana. Na yoyote ile kitu anahitaji, kama ni mtu anahitaji nguo, namsaidia kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuokoka kwangu mimi mwenyewe sikuwa nadhani kama nesa simama mbele ya watu nihubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mahali natoka ni kwetu, hapo ni Laganga. Hapo ndio kwetu. Na bado mimi ni kijana, sijaoa bado, lakini bado niko masomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa pia amenibariki kibali cha kuimba pia na kuhubiri. Aliona ni vyema aniokoe, atuokoe kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wacha nirudi nyuma, mimi tulikuwa ni watu wa dunia sana. Ndio wengine abantu bobo, watu wa kudance. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ni mtu wa kudance sana, nilikuwa mtu dancer. Tulikuwa naitwa mahali tunaenda tunapiga madisco. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama ni mtu, mimi mwenyewe nilikuwa natembea matanga ya kila aina, naenda kudance pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anabadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Mungu anaweza.
Amina.
Nataka kueleza, nataka kuleta hiyo kipindi nielezee mjue vile watu wanapitia mateso mpaka wanafika mahali wanaweza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mimi mtu wenyewe tulikuwa wasanii, tulikuwa tunaimba ngoma za dunia, mimi na ndugu yangu. Hata tulitoa ngoma moja tukaimbia vitu vya dunia, tulikuwa tunashuti mangoma na tulikuwa tunaenda tunalipwa, tunadansia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tulikuwa tunafanya hivyo, kwangu mimi katika hili dunia nilikuwa nateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani sikuwa nalala. Na natoka naenda paka matanga, naenda pale nakaa huko. Naweza toka nyumbani niende niulize matanga from anywhere. Niende pale kama niende kama ni somewhere. Nauliza mtu hapa kuna vile nimepotea kiuchanja, lakini mimi ndio nataka hii matanga niende huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama nilikuwa natoka kwetu naenda paka pale Tebuse, naenda na kunywa busa. Nakaa na wasee na mimi nimeweka kofia na kunywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikimaliza pale sasa natoka barabarani, mimi ndio natembea. Natembea barabarani naona watu wawili wawili. Kulikuwango na anti alikuwa anatengeneza pombe, anti yangu kuna alikuwa anaitwa Ngo. Yule kijana alikuwa ananiambia kwenu wewe ndio mtu nimeona kwa jicho. Aina roho mtu usio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alikuwa ananiinua, tunaenda tunakunywa pombe na yeye. Sasa ango yako tena anakuambia wewe ndio jicho la mtu, lakini yeye anakuambia twende tukunywe pombe na yeye. Yule ni mtu akukusaidia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananiambia tutembee, naenda pale ananiambia unanunua ubwaka 20 na jenaka 20. Alikuwa ananunulia pombe tukitembea barabarani. Na ni mtu mkubwa tu. Lakini alikuja akakufa, alikuja akachinyonga siku moja, kuna siku alienda akachinyonga. Baada hivi tukasikia saa usiku mtu kwa nyumba tukapata ni yeye amechinyonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu, usione watu wanachukua kuhubiri neno la Bwana ufikirie watu wametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Tulikuwa tunatoka tunaenda mpaka pale Bora pale unasema aje? Pale Nyamataro, tunaenda pale Matanga. Siku moja tu nikaenda, kuna mahali nilienda nikakamatwa, nikawekwa mpaka niliweka chela, nikabekwa chela ime. Nikalala pale siku sijui ni siku tatu, siku nne hivi. Kafungwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja hata nilipatwa pale embassy, nilikuwa nimesimama, wakanifunga kwa mikono kwenda nyuma. Wakanitingania somo te. Sasa nilikuwa nimefungwa hivi. Nikafungwa kwa mti. Wakati nilifungwa pale, wale watu wakasema wanataka kunichukua Nyakweo. Sasa wali expect mimi ni mwizi. Lakini kweli mimi si mwizi nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakanichukua wakaniweka kwa simu, lakini tena wakanitoa. Tena wakanipeleka mpaka wakanifunga sehemu fulani. Lakini temo bahati mzuri kuna mtu alikuwa anapita, nikamwambia kuja nifungue. Akaenda akanifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitawezi kuelezea yoyote yale, nimegusia juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwa nini nataka kusema na mtu wa Bwana, wewe unayepitia mateso, Mungu kuna kitu anaandaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayesumbuka asubuhi, mchana, kuja kanisani unasikia vitina, watu wanasema mtu anaomba, wewe Mungu ameandaa juu yako maisha mazuri. Shukuru Mungu wakati uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilipitia magumu sana, lakini Mungu, nashukuru Mungu, wakati nilianza kuokoka, siku moja nikaenda kanisa fulani. Kuna mchungaji alikuwa pale, nikaenda siku nikaenda kanisani. Temo niliingia ile kanisani nikazidi kwenda. Kabagengo ande kanisa hili. Wakati nienda ile kanisa nikaanza kuomba. Mimi sikuwa najua hata kuomba, sikuwa najua hata kuimba. Nikaanza kuingia kanisani. Kuna vitu sikuelezea, nilikatakata. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya masaa. Wakati nenda sasa nataka kuanza kuambia vile nilianza kuokoka. Wakati niliingia ile kanisa nikapata mchungaji fulani. Hiyo kanisa mchungaji alikuwa anaomba sana. Sasa yeye akanilea, nikakaa kama mwaka mmoja hiyo kanisani. Lakini kwa hiyo mwaka mmoja nikajua kuomba, nikajua kuimba, nikajua kuimba tu na kuomba, lakini kufungua Biblia sikuwa najua mimi. Hata kufungua Biblia sikuwa najua, lakini nilijua hapo kuomba na kuimba pekee kwa hiyo kanisa. Lakini harakati ile Mungu, wakati tu niliokoka hivi nikaanza kwenda kulala, nilianza kuona maono. Vile nitahubiri, vile nitaombea wagonjwa, vile nitaenda mbali. Mungu akaanza kuniletea maono, ndoto. Lakini mimi sikuwa najua ndoto ni nini. Hata ndoto kie. Anasema ni sawa, maana mimi sikuwa nimeanza kukomaa katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi harakati nilikuwa naota ndoto napelekea pastor. Napelekea pastor, kumbe pastor huyo wengine wao tunasema ndio maana tunasema wachungaji wengine wako wa kupoteza watu. Badala anipeleke ndoto vizuri, ananipeleka kombo. Ananiua moyo. Nikakuwa nikipeleka ndoto mingi sana kwa huyo mchungaji, lakini yule pastor alikuwa ananipeleka kombo. Lakini harakati ya kulala kwangu nikaanza kuonyeshwa maono kwa huyo mchungaji. Kuona si mzuri, kuangalia yeye ni msalati. Yaani nikaanza kuona, lakini mimi nasema ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ya kushangaa hiyo kanisa wakati ilikuja tukakuja kugundua huyo si mchungaji alikuwa. Kuna matabiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaliita jina la Bwana unafikiria ni Mungu, kumbe wanaita shetani. Wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la shetani, ponya mama huyu. Haleluya. Pokea baraka, pokea baraka za shetani. Na maana Biblia inasema ya kwamba si kila mtu atakuwekea mkono. Si kila watu watakuombea. Wakati tulimjua huyu mpasta hapo hiyo kanisa, nikamwambia wewe mchungaji, mimi nimekuona hivi na hivi. Sijui ni kwa nini. Yule mchungaji akanikataa. Tena nikatoka hiyo kanisa. Tena nikakuja kanisa inaitwa Ambassador Church. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuja pale kanisa Ambassador Church, nikakuja pale nikaendelea kujifundisha. Hapo ndipo nilikuwa nakipokea kibali cha kuhubiri. Hapo kumbe Mungu akanitenga na ile kanisa, akaniweka kanisa nyingine inaitwa Ambassador Church. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alinitenga kutoka ile kanisa, nikakuja Ambassador Church, nikakuwa pale. Mungu hapo ndo alinipa kibali, nikaanza kuhubiri, nikapata kubatizwa pale. Baadaye nikakuja tena, Mungu mzuri tena amenitenga. Bwana Yesu asifiwe. Tena akanitenga kwa jina la Yesu. Leo inasiku hapa natumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe tena nikagundua mahali nienda kwa mikono kwa wachanja tena. Mama, wacha nikwambie, msipokuwa na macho ya ndani tutashindwa mto huu na tutadanganywa.
Biblia inatuambia kwamba mahali msogo yuko hapakosi jambo. Biblia inatuambia kwamba walio na macho na hekima wataona mbele, lakini wasio na macho wakumbavu wataona ni sawa, lakini hapo si sawa. Hata Biblia inatuambia kitabu cha Marko, Mika 2:10 inasema ya kwamba yoyote mahali unaona si yako, mahali unaona kanisani unasumbuliwa, hapo si mahali pako, ondoka uende. Kuna mahali Mungu amekuandalia, kuna mahali Mungu amekuandalia pako, utaishi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ibrahimu alitengwa, akaambiwa nenda mpaka Kanaani nijengee madhabahu, maana yeye hakuwa anatarajia kama anaweza kuwa kwao. Hata Yakobo pia, Yakobo aliambiwa nenda uambie watu achana miungu ya kwenu, nenda mpaka yule mji uambie watu watoe miungu ya kwao walete kwao. Yakobo akawaambia hivyo na akafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa yale anatenda, na hata mahali tuko sasa hivi vita imeinuka sana mahali natoka, lakini tunashinda kwa jina la Yesu. Mama, wewe una kibali, kuna watu wanakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fungua maisha yenu. Mwasana wako masisini, tumiti tu tuende katika ndo maana Biblia inasema ya kwamba wavumilivu, Wavumilivu. Sasa usione challenge kidogo uona ati hapana. Biblia inasema ya kwamba hata Yusufu ndugu zake waliona nyota yake ikimeremeta, walianza kumpiga mawe mapema, hata walipanga kumuua. Wakaenda wakaambia baba yake, sisi ndugu yetu alitufuata akakaliwa na minyama. Ndugu zake na Yusuf wakaleta zile nguo wakaonyesha baba yake Yakobo, akamwambia hapa, ndugu yetu amelaliwa na simba, angalia nguo zake. Yakobo akalilia mwana wake, lakini kweli mwana wake hakukufa, alienda nchi ya Misri, aliruhusiwa kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja Yakobo alishangaa wakati alipata mtoto wake yuko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tunasema ya kwamba ukiona nyota yako juu, wachawi wakiona nyota yako juu yako watakuwinda mama. Wakiangalia mtoto anaweza imba ende mbali watakuwinda. Wakiona unaweza faulu uende mpaka watakuwinda. Watakuwinda kama mnyama. Na maana Biblia inasema ya kwamba kanisa lisio na maombi, hiyo si kanisa. Na kanisa lisiyoshinda mauti, hiyo si kanisa. Lazima macho ya kiroho watu watazame, tujue ni nani anaingia, tujue ni agent. Hapo si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Biblia inasema ya kwamba tuwe na macho ya ndani. Hao wachawi wana bidii, wachungaji wa uongo wana bidii ya kutoa watu kafara. Every Friday, every Jumamosi, leo kuna watu kafara wanatoa. Ndio maana tunasema sisi Wakristo tunashindwa, maana wale watu wana bidii ya kutoa watu, wana bidii ya kuua watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata sisi sana sana tunashindwa. Napata wametushinda kitu fulani. Maana ule mpata mtu amekutolea, ametoa mwanae apate utajiri, wewe unapata hata kumtolea Mungu ni shida. Unapata tunashindwa rahisi. Ama hakuna maombi juu yetu. Ukiona ukiwa na kibali, kuna watu watakiwinda kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome kitabu Israeli vile tulisoma hapo. Tena nisome Matthew 24 verse 24. Nyanzi ya kwanza inasema ya kwamba nataka msikize vizuri, msikie vile Mungu siku za mwisho Mungu atacha. Na hata ishara na miujiza inaoneka duniani ya roho kanena nyasangu ile nale. Haleluya. Na Mungu akirudi tutakuwa wapi? Wakristo jiwekeni tayari. Mathayo mtakatifu inasema ya kwamba 24 inasema ya kwamba kwa maana Mathayo mtakatifu 24 verse 24 inasema ya kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa, maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia ya kwamba angalieni siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo, nao watatanya ishara na miujiza wapate kuwapoteza. Hata kama ulikuwa na kibali wanaweza kuzima, hata kama ulikuwa na mtu wa kuota mbali wanaweza kuzima. Biblia imetuambia kwamba watapoteza wateule. Wateule ni nani? Mtu kama unaimba hapa, wewe ni mteule. Kama unaweza hubiri injili, wewe ni mteule.
Wanaweza kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na bidii ya kwenda kanisani, ukaanza kurudi nyuma. Ulikuwa na bidii ya kwenda mbele, ulikuwa ni mtu wa kuanzisha biashara uende mbele, lakini kuna watu wananyonya maisha yako. Kuna watu wanataka kukurudisha Misri. Toka hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kataa shetani. Ukimkataa shetani hautarudi mama Misri. Tutaenda Kanani. Kanani kuna furaha, Kanani kuna uzima, Kanani kuna matunda ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyakati zimefika, nyakati za hatari. Hizi ni nyakati za msaa. Hizi nyakati unastahili Mkristo au mwanzo kuimokera igoro mole moyo. Sababu tambo talikorosa. Hizi ni nyakati watu wamerudi nyuma. Watu tumeelekea babaya. Sasa shetani anaguruma, anatembea kila mahali ili kunasa watoto kama hawa. Kuna mtu anahitaji damu yako, kuna mtu anakupendezwa na wewe, anahitaji sura yako. Tusipokuwa na bidii ya maombi, kuna watu wanatufuatilia. Biblia inatuambia kwamba Yesu Mungu akasema ya kwamba mimi namu niko kinyume na hirizi zenu, sinawinda watu sinawinda roho zangu. Kuna watu wanawindwa. Kwa hivyo wachungaji, wakati wewe kama mchungaji pastor anaweza kuja, kama ukienda kanisa lenye wale watu wanaabudu worship, the worshiper, wale watu hata wakikuona vile unakuja wanakumulika. Bwana Yesu asifiwe. Wanakumulika wewe ni nani? Wewe unajua unaokoka, wewe ni mwimbaji, unaweza watazama kenye wanafanya madhabahu kwao. Wakijua wewe wanaweza kukuzima, watakuzima. Hata ukikuja pale unasema wanakuondoa pepo, kumbe hawaondoi pepo, wanakuwekea pepo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukua ile neema yako, wanakupa nyota yao, na nyota ingine hatuijui ni nyota gani. Kuna nyota ya mashetani, kuna nyota ya Bwana, na nyota ya Bwana utaiona. Haleluya! Mliona macho mtaona nyota ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mliona macho mtaona nyota ya Bwana, si nyota ya giza. Unaweza jua nyota ni ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ndio maana tunasema ya kwamba Biblia inatuambia kwamba watapoteza hata yamkini, watapoteza hata waliokuwa wateule. Kwa hiyo nasema ya kwamba watapoteza hata yamkini, hata walikuwa wateule. 25 anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele basi. Wakiwaambia yuko jangwani msitoke, wakiwaambia yuko nyumbani msisadiki, kwa maana vile umeme utokavyo mashariki hata uonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakuweko kuja mwana wa Adamu. Kanisa sifiwe. Biblia inatuambia kwamba wakiwaambia yuko jangwani, bakabataina sana wale gurari, wale matieko, wale raganga, wale musocho, wale nyakwe, msiende kusadiki, maana pale wataondoka makristo wa uongo na manabii. Haleluya. Yesu alikwisha kuonya, Yesu alikwisha kuambia. Sasa sisi tunapotezwa maana hatusomi Biblia na hatuna macho ya ndani. Yesu amekutonya na ametuonya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende. Wakiwaambia yuko Nyakwe, wako wapi? Msiende kusadiki, maana pale sasa watawaambia Yesu yuko hapa, si ndio? Wanasema Yesu yuko hapa. Hapa mama ndio umefika. Hapa ndio utapata baraka, hapa ndio utapata gari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo lakini Biblia inatuambia kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Msione kama ni msata batari. Kenye nanena hapa ni Mungu alinena. Naamini kenye nasema Mungu anakikubalia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba walipo msogo tusipowaambia mapema tutapata kila mmoja amekanyaga makaa. Haleluya. Inasema ya kwamba msisadiki, kwa maana vile umeme utokavyo mashariki huonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakuweko kuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo msoga ndipo watakapokusanyika tai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mwana Mungu atakapokuja. Na Bwana sao chigocha. Mama linya sana watu wote any time. Mungu, Biblia inatuambia kwamba Yesu ataja kama mwezi. Utakuwa wapi ukiwa na fitina, ukiwa na chuki, nichiandamwamu? Pia Wasema uongo, wasema matabiri, au wote wanaenda shimo liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mhubiri, uko kinyume, uko na maneno, unatoka kanisani, uko mali mbaya, wewe bado ni wewe unafanya kazi ya shetani. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba waambieni mapema, wasipoyasikia haya basi tutaenda moto, shimo liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Msilale kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijui kama mtu ananipata kweli. Maneno kama haya shetani anaweza tembea awalete mafikirio, alete mafikirio mbali. Focus me please. Pay attention to me. Hii neno la Bwana linaweza kusaidia. Hii neno la Bwana linaweza kusaidia. Kuna watu wanakuzunguka mahali utatoka. Kuna maadui wanakuchengea nyumba, mitego njiani, hawataki uendelee. Hii neno la Bwana ndio litakusaidia. Huyu Yesu ndiye atakusaidia, si waganga, si wachawi, si majirani watakusaidia, ni Yesu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ametusaidia. Yeye ndiye ametuokoa. Tukaombea kijana fulani akasema mimi ni mchawi. Nimeroga mama, nimeroga watu wote. Akasema ukweli, mimi nina nyoka zangu, na akaleta nyoka zake. Sina waambia serious, kitu kilikuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana Mungu alimuonekania, na mimi nimesema Mungu akuonekanie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Waliokufunga wakasema hutaendelea, leo wanakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Yule kijana aliamua akasema sisi ni wachawi, lakini yule kijana alikuwa anataka kuingizwa uchawi, lakini Mungu saa hii amemsaidia. Tunaongea naye kwa simu, tunamwombea usiku na mchana ili Mungu amsaidie. Wachawi wanaweza okoka, na Mungu ametupa uwezo wa kuokoa wachawi, wa kung'oa mamlaka yote waliopewa. Maana Biblia inatuambia Yesu wakati alivuka alishinda. Mama, una kifunguo wewe, kuimba tu unaweza shinda mapepo. Uko tayari kuoka. Wote kanisa yoka ikabulika na stabuga, umeshinda sehemu fulani. Kuna watu wanalia saa hii, kuna watu wanahangaika, huyu mama ametusumbua, hiyo kanisa anaenda ya bora, ameua vitu zetu. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri jamani. Haleluya. Sawa. Mbarikiwe sana. Ni kwa nini kasema hivyo? Kuja kanisani tu hivi, kuna mtu anaweka mitego njiani, lakini unapita kwa jina la Yesu. Wengine tulikuwa tunapangwa tufe mwaka huu, lakini tunaishi kwa neema ya Bwana. Wengine tulikuwa nataka watoto wetu wasimalishe shule, lakini sasa wamemaliza shule, ni kwa neema ya Bwana. Kuna mtu alikuwa anataka ng'ombe yake isisi, ng'ombe yote pamoyo. Aita mabere kwa. Kuna wachawi wanaroga nyama. Kuna mwingine mama alisema ya kwamba, akaniambia, mchungaji, kuja ombe ng'ombe yangu. Ng'ombe ile tutakabo mtaka ng'ombe kurusa sasa ng'ombe kenene. Hapo katikati ya si kwende che ng'ombe. Subiri che ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimwambia mama leta maji na chumvi, nikaombea yale maji. Asubuhi bila wala alimuka, ile ng'ombe ile kitu ilitoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyo ndio Mungu tunaabudu mahali hapa. Akutendee leo, akufungue biashara zako, afungue watoto wako, afungue nyumba yako, afungue wanaokusumbua, wale wanaokutesa watakuona mbali katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Huyo Yesu ndio tunahubiri, aliyokuponya wewe, aliyokuokoa wewe, aliyokuleta mahali hapa. Leo Mungu anaenda kukufungua. Wanaokutesa masumbuko sote watakuajilia kwa jina la Yesu. Tumepewa uwezo mama, hakuna anayetutisha sisi, tuna silaha zetu. Mungu amani anasema ya kwamba msione ukali wao. Hata Yoshua wakati alikuwa amelala katika kwa nyumba, alikuwa na mtumishi wake. Ule mtu wake akaamka asubuhi kutazama nje, akapata majeshi wamezunguka nyumba yao wa vita. Yule mtu akarudi tena akamwambia Joshua, mtumishi wangu, tumezingirwa. Akamwambia hapana, sisi Mungu ametulinda. Haleluya. Akaambia ule Joshua akaambia Mungu, Mungu wangu, naomba ufungue mtumishi wangu macho ili aone sisi Tuna ulinzi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafungua ule mtumishi macho akaona kumbe tuna wingi. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba usione wingi wao, usione makomiti zao, nimore bintu bara wabekire njira. Amini tuna Yesu aliyotusindania. Tuna Yesu aliyetusindania. Haleluya. Huyo ndio Yesu yuko leo. Huyo ndio Yesu tunaabudu leo. Ndio yeye ndio nguvu, ndio yenye mamlaka atakayetuokoa, aliyotulinda, aliyotupa hewa, aliyotupa maisha yetu, aliyotunyunyizia maji. Huyo ndio Mungu tunaabudu leo mahali hapa. Wacha atende kwa biashara zenu, wacha atende kwa biashara zenu, wacha atende kwa mikono yenu. Walionyonya maisha yenu, wakachukua sura zenu, wakachukua miguu yenu, na amuru kuanzia sasa waachilie kwa jina la Yesu Kristo. Wanaofikiria mtaendelea Disemba hii, mtaendelea kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia kwamba Yesu au watu ni wake, lakini hawataki kulitii. Ndio, wachawi ni wa Mungu, shetani ni wa Mungu, watumishi ni wa Mungu, lakini watu hawataki ukweli. Haleluya! Watu hawataki ukweli. Sasa ndio maana Mungu anasema ya kwamba njooni nyinyi mnaoniita, nchunu mwalemereri gana lyane ande mwalemereiri nini nitasaidia. Mungu yuko ready kusaidia duniani yote, lakini watu hawataki. Haleluya. Biblia inasema, nataka kumaliza, lakini mara baada ya dhiki, siku ile jua litakuwa giza na mwezi utatoa mwanga na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatingisika. Ndipo mtakapoonekana ishara mtamwona mwana wa wanadamu akija mawinguni. Haleluya. Biblia imeniambia kwamba ile siku ile ipo ndipo mtaona mwana Mungu akija mawinguni. Alimochikora Nyasaye chigocha marwiguru. Hiyo siku na mtakuja kuona mwana Mungu akija mawinguni. Mawinguni mtamraki. Ni nani atakaye mraki? Mama ni wewe uliomwamini Yesu, uliomtumikia wewe kwa imani na upendo. Siku ile mama ni wewe ndio utakuja kumlaki Bwana. Biblia Mungu ametuambia kwamba siku ile nyota za mbinguni zitaanguka, giza litakiko liwe damu. Siku za mwisho, okay? Sitakuwa siku za mwisho. Kutakuwa hivyo. Kutakuwa na mtetemeso, kutakuwa na mtetemeso. Wachungaji watalia, wamama watalia, walio wataiguete watasema ole wao, mbona hatukusikia. Naendelea kwenda chini 20, lakini mara inasema ya kwamba mwana wanadamu akija tena mawinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawakusanya malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapande, watakusanya wateule wake. Haleluya. Nyasaye ongeiro moyo bia. Maandiko imeniambia kwamba mwana Mungu atakusanya wateule wake waliomwamini, walioamini neno la Bwana. Walikuwa kanisani wakaliita kwa imani, wakaliita soya. Si tukuje kanisani tuonesane tuna Mungu, lakini pale nje tuna maneno mabaya. No, utaenda mbinguni. Biblia inatuambia kwamba Mkristo awe msafi kila saa. Mkristo atende matendo yake yanayomfurahisha. Usiende kwako watu wanakusema huyu mama ndio anaenda kanisani, lakini ni mtu wa mshenee, ni mtu ana fitina, ni mtu ana maneno yasiyompendeza Bwana. Biblia inaniambia kwamba siku moja kwa Mungu anaacha kama mwizi. Lituka 1000 siku moja. Kwa hivyo before the end of the day, kama hujaomba Mungu ni makosa. Kwa Mungu anasema siku moja mama, ukipita tu hii siku, shukuru sana umepita siku hii. Kuna wale waligonjeka, kuna wale walikufiwa, kuna wale walipata matatizo siku hii, lakini wewe uko uhai, uko na afya. Ambia Mungu asante. Biblia inatuambia kwamba kwa Mungu siku moja ni kama elfu. Litukeli manisako bwana litukeli bwemo. Wewe unahesabu ni Jumamosi, unahesabu ni Monday, lakini kwa Mungu siku moja, wiki mzima anahesabu 7000. Sasa Nyasaye bara. Je, mwaka mmoja? Mungu anasema ya kwamba akawi kutimiza ahadi yake, anarudi. Akirudi, kwa Kristo chekeni tayari. Wakristo chekeni tayari. Kera Nyasaye ngwira nare. Biblia inasema ya kwamba amini amini nawaambieni, Hiki kisasi hakitapita. Haleluya. Nataka kumalizia hapo. Sasa Biblia inasema ya kwamba nisome, niruke 33, hiyo ni Mathayo pia Mathayo kwenda chini nasema 32 nisome. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lisikie lichipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno umekaribia. Nataka kusema na mtu ananisikia. Biblia inatuambia kwamba wakati wa mavuno imekaribia. Nyasaye akatumika somo mfano. Yesu akatumika kwa mifano. Kwa hivyo mfano, mavuno imekaribia. Mavuno imekaribia njia gani? Amekaribia kurudi. Haleluya. Amekaribia kurudi. Toka Kanani. Toka Misri enda Kanani. Toka kwa dhambi, toka kwa vizuizi, toka kwa machuki, toka kwa vitu vibaya visiompendeza Bwana. Biblia inatuambia kwamba mavuno yanakaribia. Mavuno, mnavuna, anakaribia. Si mavuno ya samba, si mavuno ya kukuchakula, ni mavuno. Mungu anarudi, Yesu anarudi kuchukua walio wa kwake. Walio wa kwake ni wale walimwamini, wakafanya mapasi na mpendeza, wakagokia manene bagacha bakorega asibija asomo ya no mochi na no magoko. Haleluya. Ukiona kanisa watu wanachukiana, hiyo si kanisa. Watu wanachuki, watu wana fitina, hiyo si kanisa. Maana hapo kuna roho, mapepo zinatembea, mtu ana hasira, mtu anachukia mwingine. Haleluya. Hakuna roho inatembea hapo. Sasa nataka kumalizia. Nanyi kadhalika mnaoomba haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Nyasaye teba, tambua yeye yu karibu mlangoni. Haleluya. Yesu yu karibu mlangoni mama. Ntotereru gutakera bono. Ntotereru abana ba Nyasaye. Yesu yu mlangoni. Anasema ya kwamba mimi nimo mlangoni. Mimi niko mlangoni nabisha. Atakayepinua roho yake, nami nitaingia ndani mwake nimfanye kuwa kiumbe dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mtu ananisikia. Kuna chini nasema, amini amini nawaambieni, hiki kisasi hakitapita hata yoyote yatakapotimia mbingu na juu. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Mungu anaenda kutenda makubwa. Biblia imetuambia kwamba amini amini nawaambieni, Nyasaye na bateirigene gene na batebirie egesaku ekenge gochiweta kabla Nyasaye ataracha egesaku eketore. Hao watoto hao watakwisha. Biblia inatuambia kwamba kwenda mbele watoto wakubwa watakufa na wadogo. Egesaku eketore. Unaona, ndio maana unaona watoto wa sasa, unapata watoto kama hawa magonjwa imewamaliza. Wazazi wa sasa wanazaa watoto na ukimwi na hawajali na hawastuki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaenda pale kama ni nyange na cheno, watoto kama hawa wamelala chini. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Usipovunja hayo madhabahu, huyo mtoto atakuwa jinsi ulikuwa. Kama ulikuwa wewe ni mama maraya, ulikuwa ni mtu mlevi, ulikuwa ni mtu usiompenda watu, huyo mtoto atakuwa hivyo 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 hivyo. Umeona, naona watoto pia wanafanana wazazi hivyo hivyo. Kwanza mtoto anakuwa mbaya hata kuliko mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Yesu ametuambia amini egesa kweketole talikende ekiyasa taimenyi. Hii Yesu alikuja, mwana wa Mungu alikuja msalabani akakufa. Anasema ya kwamba egene na batebirie hiki kisasi akitapita. Haleluya. Sasa wewe umecheka wapi? Aikayara choko nyorore. Onyegesa kwekego chigueta nyasa ate ngeweta. Amini, hao watoto tutazaa. Hao watoto utajua ni hiki sasa anakuja ama ni hiki. Haleluya. Naomba Mungu amani azungumze na wewe siku ya leo. Yoyote umeteseka na siku mingi, Mungu anaweza kukufungua. Tunapoenda kuomba, unaweza kuja upige makoti mahali hapa. Unaweza kuja uombe vile Mungu akuongezee maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kusaidia na Mungu anaweza kuinua. Haleluya. Tengeneza moyo wako. Tunapoenda kuomba sasa, fungua moyo wako kwa imani na Juu. Ukitaka kuomba ombe, piga magoti mbele yako. Ukitaka kuna shida, Mungu anaweza kufungua. Amini Mungu anaweza. Ukiona unaweza kuja mbele tuombe pamoja. Asante